Najua hiki ndo kipindi ukipendacho. Najua sasa hivi upo karibu na redio, labda peke yako au na rafiki zako. Naomba kidogo ongeza sauti ya redio. Nachukua nafasi kuongea nawe kwa wimbo, nimetunga special kwa ajili yako mrembo.
Barabara kabisa. Leo ni siku ya redio duniani. Tunaadhimisha siku ya redio duniani. Shirika la Umoja wa Mataifa la UNESCO na leo limetangaza kwamba tarehe 13 Februari ya kila mwaka ni siku ya redio duniani, na hivyo sote basi tusherekee kwa pamoja, na hivyo tunasikiliza hiyo, sikiliza redio. Huo ni ujumbe kwa siku ya leo, na nimeanza hivyo katika makala yangu maalumu kwa siku ya leo kupitia Upashanaji Media. Karibu. Habari za wakati huu mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa U Media ama Upashanaji Media, ukiwa nami Uncle Tom Mpanji, mpashanaji wako, ambapo kwa siku hii ya leo nimekuandalia makala maalumu kwa ajili ya siku ya redio duniani. Leo ni maadhimisho ya siku ya redio duniani, na hivyo nimeona ni vema na haki kwako wewe mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa Upashanaji Media ni kushirikishe hili ambalo limeibuka ama limejitokeza kwa siku hii ya leo, ili nasi tuweze kwendana pamoja katika taarifa hii. Lakini niendelee kwa kushukuru kwa kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Karibu katika siku ya redio duniani mwaka huu wa 2023, shirika la Umoja wa Mataifa la Elimu, Sayansi na Utamaduni UNESCO linaangazia redio huru kama nguzo ya kujenga amani na kuzuia migogoro. Kauli mbiu ikiwa majadiliano, uvumilivu na amani. Umoja wa Mataifa unamulika nafasi ya chombo hicho kilichobuniwa takribani karne moja iliyopita katika kukuza na kujenga amani, wakati huu ambapo pia ni miaka 75 tangu kuanzishwa kwa operesheni za ulinzi wa amani za Umoja wa Mataifa. Maudhui makuu yakiwa ni imani kwa redio. Siku hii ilianza kuadhimishwa rasmi mwaka 2013 kufuatia azimio la Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa la mwaka 2012. Redio inatazamwa kama chombo muhimu na sehemu muhimu ya kutunza amani. Redio hushughulikia visababishi na vichochezi vya migogoro kabla hazijaweza kulipuka na kuwa vurugu. Inatoa mbinu mbadala ya kuzuia migogoro au migongano ya maslahi, kuondoa kutoelewana na kutambua masuala ya kutoaminiana. Hii inaweza kusaidia kukabiliana na chuki, hamu ya kulipiza kisasi au nia ya kutumia silaha. Umoja wa Mataifa umesema redio inasalia kuwa chombo muhimu cha kuunganisha jamii na kuchangia katika kusongesha mbele ajenda ya maendeleo endelevu SDGs. Shirika la Umoja wa Mataifa la Elimu, Sayansi na Utamaduni UNESCO limesema redio ndiyo chombo cha mawasiliano cha kesho, hivyo lazima kienziwe. Limesema redio inahabarisha, kubadilisha maisha na kuwaleta watu pamoja licha ya utofauti wao. Zaidi ya hayo, redio ni chombo muhimu katika kukabiliana na ukatili na kuenea kwa mizozo, hususan katika maeneo kunakoshuhudiwa hali hiyo. Kwa mujibu wa Umoja wa Mataifa, redio ni muhimu kwa watu ambao wanajikuta ukimbizini kufuatia uwepo wa ukatili au mizozo wanakotokea. Kwa upande wake, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres kupitia ujumbe wake kwa ulimwengu kuhusu siku hii amesema redio ni chombo chenye nguvu.
Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amesema hata katika dunia ya sasa ya mawasiliano ya kidijitali, redio inawafikia watu wengi zaidi ya chombo kingine chochote cha habari. Wakati UNESCO ikizungumzia umuhimu wa njia hiyo hadhimu ya mawasiliano binafsi, mimi kama mwanahabari ninaungana na yote yaliyozungumzwa kwa sababu redio ni njia mojawapo ya habari inayofikisha taarifa kwa hadhira. Redio ndiyo chombo pekee cha habari kinachoweza kutangaza ama kufikisha sauti ya taarifa katika eneo kubwa kwa wakati mmoja, kutegemeana na uwezo wa chombo kinachotoa taarifa, kwa maana zipo redio zinazotoa sauti kubwa kulingana na ukubwa ama uwezo wa spika. Kupitia chombo cha habari cha redio, wasikilizaji hata wakiwemo zaidi ya mamia, maelfu na kadhalika, wanapata taarifa kwa pamoja. Mathalani watu wa Mbeya mjini, Mwanjelwa, Kyela, Tukuyu, Mbozi, Mkwajuni, Mwambani na kwingineko wanapata taarifa hiyo hiyo kwa wakati mmoja licha ya kuwa katika maeneo tofauti. Redio ikitegemeana na umbali wa mawimbi yake inafikisha taarifa kwa wakati mwafaka kwa watu wote wanaosikiliza kituo husika cha redio. Pia redio inasaidia kwa kiasi kikubwa kutangaza vyombo vingine vya habari, mathalani uwepo wa televisheni na mitandao ya kijamii. Tuangazie kwa upande wa vyombo vya usafiri. Wasafiri ama abiria wanaweza kusikiliza taarifa mbalimbali wakiwemo safarini, wakaendeleza mijadala ya mada ama taarifa wanazozisikia, na hivyo kuwakutanisha na kuwaweka pamoja watu wakafahamiana kutokana na kusikiliza redio, watu wakaelimishana na kufahamu mengi kwa pamoja kupitia redio. Kwa upande wa wataalamu, kupitia redio jamii inapata elimu ama taarifa kwa wakati mmoja, iwe waliopo mijini ama vijijini, tofauti na vyombo vingine vya habari, mathalani TV, hadi mtazamaji awe ndani ndiyo anaweza kuangalia na kusikiliza, ama social media, ambapo ni mtu mmoja mwenye simu anayemiliki simu ama kwa kuwashirikisha wengine kuangalia taarifa hiyo, ndipo wanapata taarifa. Tunaona manufaa ya redio kupitia uinjilishaji. Waamini tumefika hatua ya kusali na muongozaji sala ama maombi aliyepo katika kituo cha redio. Waamini tunaombewa kupitia redio. Misa na ibada zinaendeshwa redioni na waamini tunafuatilia ama kuungana kupitia kusikiliza redio. Tumekuwa tukishuhudia mara kadhaa, ingawa sio jambo la kufurahisha, watu wanaopindua nchi wamekuwa wakikimbilia kudhibiti maeneo nyeti, ikiwemo katika vituo vya redio vya taifa ama vituo maarufu, na kutoa taarifa zao kutokana na unyeti wa chombo hicho cha redio ambacho kinasikilizwa na wengi mahali popote. Hata tukirejea kuangalia upande wa muziki na burudani, yani entertainment, ambako huku ndiko vijana wengi walipojikita, walipoingiza miguu yote. Huko bado watakwambia umuhimu mkubwa wa chombo cha redio ambacho kinawaibua aidha katika mahojiano ama kuchezesha nyimbo zao ambao unaifikia jamii kubwa. Hakuna ubishi kwamba wasanii walio wengi wametoka kwa kupanda chati na kubeba umaarufu mkubwa, kujizolea mashabiki, muziki wake kupendwa na hatimaye kubadilika kimaisha, ninasemea kiuchumi, ni kutokana na redio. Ni ukweli usiopingika kuwa wasanii walio wengi wamekuwa wakitoa albamu za nyimbo zao ama single kupitia audio, yaani sauti, zichezwe katika vyombo vya habari vya redio na baadaye kusikika na kuchanga mavumba ama maokoto, wanainuka kupitia redio na hatimaye wanafanya shooting na ndio wanapasua hanga kutokana na kuwa na kipato duni na hivyo kuibuliwa kupitia redio. Kwa hivyo vituo vya redio vitabakia kuwa muhimu sana katika maisha ya binadamu licha ya kuendelea kukua kwa sayansi na teknolojia. Isipokuwa changamoto kubwa ni maslahi duni ya watangazaji na waandishi wa habari wanaofanya kazi katika vituo vya redio. Hili ni tatizo ama ugonjwa sugu kwa wamiliki wa vituo vya redio, na matokeo yake wanaidharaulisha ama kuidhalilisha tasnia ya habari kwa kuchukua cheap labor ambao wakiulizwa ninakupa kazi nikulipe shilingi ngapi, unakuta wanajibu nilipe yeyote tu bosi. Hapo tunaona tasnia hii inapoelekea. Tunawaacha wasomi wenye taaluma za habari na kukimbilia kuwachukua vijana wa mitaani alimradi anajua kusema neno unyama mwingi. Tunaiua tasnia ya habari kwa kukimbilia kuwachukua watu wenye majina maarufu ambao hata hawajui hata 5W plus 1H, hawajui lugha ya Kiswahili ama Kiswahili fasaha, wanaongoza vipindi. Tunaenda wapi huko? Kisa kushindwa kuwalipa waandishi wa habari waliosomea. Imefikia hatua jamii inapoona mtoto fulani amefeli na hajapata kazi, inamshangaa mzazi ama mlezi kwamba eti mmeshindwa hata kumpeleka mtoto katika uandishi wa habari. Angalia tulipofikia wapendwa, ni soni. Kisa wamiliki wa vituo vya redio wametufikisha huko. Unakuta mtangazaji wa kituo cha redio analipwa posho eti mshahara kwa mwezi shilingi 50,000. Shame to me. Na tena akatambike kama analipwa hiyo 50,000 kila mwezi, kwa sababu nimewahi kuwakuta watangazaji wanaolipwa kiasi hicho wakidai fedha hizo kwa miaka miwili na zaidi, na anaendelea kudunda kupiga kazi. Ukimuuliza kulikoni unaendelea kufanya kazi wakati hujalipwa, unaishije? Anakwambia nitaenda wapi, kilichobakia ni kuendesha maisha, nitakuwa ninawarusha hewani wadau. Yaani wanamaanisha pale unapomsikia mtangazaji anapiga wimbo fulani, alafu unamsikia mtangazaji huyo anasema wapi Anko Tom Mpanji, najua mitaa hii atakuwa na bodaboda yake amefungulia sauti kubwa ya kituo chetu cha Radio Dash Dash FM hadi mwisho. Kwa hiyo akitoka huyo mtangazaji anakutana na Anko Tom, anampiga na shilingi ngapi ngapi hivi, maisha yanasonga. Ndipo tumefikishwa huko na wamiliki wa vituo vya redio. Mtazamo wangu, tunapoadhimisha siku hii ya redio duniani, mamlaka husika za nchi zifuatilie taaluma katika vyombo vya habari, kwani umekuwa ni ugonjwa mbaya unaoendelea kuitafuna tasnia ya habari na kushusha heshima ya tasnia hii. Kwangu binafsi, haya ndiyo maoni yangu na mtazamo wangu kuhusiana na siku hii ya redio duniani, umuhimu wa chombo cha redio ama vituo vya redio na redio kwa ujumla, lakini na changamoto zake. Hivyo basi, ni matumaini yangu maoni yangu haya kupitia makala hii maalum ya siku hii ya redio duniani yatakuwa yamewafikia wengi. Hivyo ni kusii uache komenti yako, una nini cha kuzungumza kuhusiana na siku hii ya redio na haya ambayo umesikia, na wewe una nini cha kuzungumza kuhusiana na siku hii ya redio duniani. Lakini pia kulike ni vema na haki, lakini usisahau kushare katika mitandao mingine ya kijamii, kuwashirikisha wengine kuhusiana na umuhimu wa redio siku hii ya redio duniani. Vile vile kwako wewe mtazamaji na mfuatiliaji wa Upashanaji Media ama U Media ambaye bado hujasubscribe, ni nafasi yako, bado unayo nafasi ya kusubscribe. Kumbuka ulikuwa nami Uncle Tom Mpanji, mpashanaji wako niliyekuandalia makala hii maalumu ya siku ya redio duniani. Sina la ziada, nikutakie majukumu mema. Asante na kwaheri.
Najua hiki ndo kipindi ukipendacho, Najua sasa hivi upo karibu na radio, labda peke yako au na rafiki zako. Naomba kidogo ongeza sauti ya radio. Nachukua nafasi kuongea nawe kwa wimbo, nimetunga special kwa ajili yako mrembo. Mtangazaji, kati ya wimbo usiweke jingo, nimetunga rasmi kwa mtu aliyesingo.